Leteni dua sasa tuondoke.
Alifu nani hai kitu b t jim.
Ndo dua hii.
Eh?
Mnaleta utani, mmefunga kweli nyinyi?
Sisi tumefunga.
Hapana, nyinyi ni wahuni. Au tukuimbie kaswida ustadhi?
Kaswida ya nini sasa kama dua mmeshindwa kuitoa?
Sasa mi hapa mimi njaa yangu inauma sasa, sijala toka nilivyokunywa chai asubuhi.
Unaona hamjafunga nyie.
Nimefunga.
Nyie mnaleta utani na Ramadhani nyie. Aisha, hebu niletee kiboko.
Abe baba.
Mnanitolea mimacho? Mnanimetulia mimacho mie? Sasa mimi nawaambiaje? Nyie mnakaa vijiweni mnavuta sigara, mnashauriana kwamba mje kwa mzee Nasoro mle futari. Sasa leo nawaambia hakuna futari ya bure. Lazima niwashikishe adabu. Hakuna futari ya bure hapa. Sifutulishi makobe mie.
Ila mi hapa mbona sio kobe, labda huyu hapa mwenzangu Kitundu.
We Shemtusi ndiscuss we. Hivi we kumbe dogo wewe unanitaka kwa namna gani we? Hapa wote tumeyavagaa. Kila mbuzi itakula urefu wa kamba ambayo mbuzi gani ale kwenye urefu wa kamba? We mbuzi na kamba yako na mimi niache na maisha yangu. Bwana Nasoro, hawa vijana waonekana wavuta tena leo, waonekana wavuta kweli kweli, na sijui hizo sigara wachanganya na nini maskini, maana si kwa kubwabwaja huko. Hawa watakuchanganya tu Sheikh Jafari. Mimi nilikuwa naomba utangulie, nitakukuta huko. Ngoja nimalizane nao.
Na sisi tunapitia wapi?
Sawa inshallah. Kwenda wapi?
Tunapitia wapi kwenda huko kunani? Eti Kitundu tunapitia kwenda wapi?
Shemtoe, usiniingize katika mazungumzo. Kwani wewe dogo unataka kuntaku ya aina gani wewe inakuchapa? Mimi nishakwambia tuachane, kila mtu ale urefu wa kamba yake ya mbuzi ambao unayo. Usiniingize mimi kwenye mazungumzo yoyote. Kwani wewe mwenyewe unashindwa kumalizia hiyo sentence? Si umeuliza mwenyewe kwamba na nini tu? Eti Ostaz Nasoro, si hapa tunapitia wapi? Mnapitia wapi kwenda wapi? Ah, ni idea tu, usimaindi mjomba. Sasa nisikilizeni nyie mabwabu. Yaani hadi hapo tayari mshayavagaa. Na hapa pona pona yenu, labda ajitokeze mmoja asome Suratul Fatiha, ndo nitawaachia. Lakini la sivyo hapa mmeyavagaa leo, hamtoki. Haiwezekani vijana mashupavu kama nyie mnaigiza kwamba mmefunga eti kisa tu muje kula futari kwa mzee Nasoro. Kama unataka kula futari lazima ufunge, tena ufunge kisawasawa.
Anko, soma Suratul Fatiha tushepe.
Hivi kwanza wewe hapo ni nani?
Mimi ni nani tena? Unaanza kuchanganikiwa Kitundu.
Wewe ni nani? Na hapa ni wapi?
Wewe kipala mtu fyulo, hapa tupo kwa mzee Nasoro. Tulipanga tuje tule futari, lakini ishu imebumburuka.
Kwa hiyo unataka nikusaidie nini kijana?
Unisaidie nini wakati tupo kwenye mshahara wewe?
Msala gani wewe niache mimi?
We Kitundu we.
Eh?
Soma Suratul Fatiha.
Ni hapa Suratul Fatiha. Surati labda kaswida. Unajua nyie vijana mnanichelewesha. Kama mmeshindwa kuisoma hiyo Suratul Fatiha, mniambie mimi nijue cha kuwafanya.
Hapana ostazi, Kitundu anasoma.
Nasoma utani huo, nisome vitunguu swaumu.
Soma hivyo hivyo vitunguu saumu. Alafu eshi mtoto wa shehe, na wewe ndo umeleta hapa shaiti.
Nimekuleta saiti saa ngapi dogo? Mbona unakuwa una mankuka tu kama Ashura? Nimekuleta saiti saa ngapi? We, katika maisha yangu mimi ya Kiblack America, jicho nyanya huwa sitakagi shobo. Tukaziane mjomba we. Umenielewa? Tumekuja wote hapa. Sio kwamba mimi ndo nimekuleta. Usiniambie mimi nimekuleta. Wakati wewe mwenyewe uliniambia mjomba twende kwa mzee Nasoro tukale iftari, ukanipa kabisa na misemo sijui methali, ukasema kwamba mgaga na upwa hali wali mtamu. Wali mtamu gani huo? Tumekula ukoko. Yaani mpaka hapo nishajua kwamba nyie ni wahuni na mlikuwa mnataka kula iftari ya bure tu. Sasa adhabu yenu kwa sababu mmeshindwa kusoma Suratul Fatiha, mtakula viboko 10 10, halafu kesho mtafunga.
Mama yangu. Mjomba, hapa kimenuka. Goli shilipo wazi.
Goli liko wazi hilo.
Tupenye.
Mnataka kufanya nini? Hatoki mtu hapa. Aisha, niletee bakora yangu hiyo.
Abe baba.
Usitoe mimi mwenzako na
Asha nani abaki?
Shenzi, mnatoroka. Nadhani mtakuwa mmekoma mabwabwa ni.
Zumbe mme wangu, mke wako anafosi tugombane. Na mimi sitaki kugombana na mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanangu kanieleza kila kitu, takataka, miksa utumbo, mibwabwajo ambao alikuwa naisema. Eti anasema yule mtoto nimekuibia. Nikuibie mtoto wewe mme wangu? Niwe nimemtoa wapi? Hebu nitizame vizuri mme wangu. Yule mtoto kachukua kwangu, si hadi mtoto afanane na wewe.
Mie wala sina wasiwasi na wewe mke wangu cheupe. Hila na wivu wa yule mwanamke mweusi kama mafuta ya bunduki. Eti asema kwamba yule mtoto umeniibia. Umeniibia wapi? Wakati siku zote cheupe wangu uko ndani.
Acha upate wivu kwa sababu nimemzidi kila kitu. Uzuri, rangi, mashallah nimejaliwa.
We Zumbe we, unajua ushafungulia eh?
Ndiyo nishafungulia. Sasa wewe wataka nini?
Mimi nakusubiri huko we mwanaume.
Kwani wewe ratiba zangu hauzijui vizuri?
Umezidisha dozi kwa huyo cheupe.
Wewe ushavurugwa we, zamu ya cheupe niache.
Eti nikuache. Hiyo, navunja mlango. Mme wangu, mimi natoka naenda sokoni, kisha nitapitia kwa mdogo wangu Salma pale ili nijue hali zao. Okay, sawa mke wangu, msalimie Salma. Sawa mume wangu. Ila leo jitahidi mume wangu funga yako ikamilike. Achana na mambo ya kusema sijui utumbo unatenkenyuka, achana nayo kabisa. Na leo uzuri wake sijaacha chochote humu ndani, si sambusa wala mkate. Kaa hapo, chukua msaafu, soma Qur'ani. Leo funga yangu nitaitunza kama ninavyokutunza wewe mke wangu. Na kuahidi utumbo leo hautatenkenyuka. Nitajitahidi hadi nikamate magharibi. Vizuri mume wangu, ubaki salama. Sawa mke wangu, kuwa makini eh? Sawa kipenzi. Sasa kwa nini nisimpigie simu Ashura? Nampigia simu. Jana umezingua kinoma omboi. Wewe mtoto wa shehe, unashindwaje kusoma Suratul Fatiha?
Kwa kichwa gani? Hii kete ya pulutebo.
Ah, kwa kweli hicho sio kichwa, mtungi wa shisha. Sasa mjomba, lile chimbo limefeli. Itabidi tutafute chimbo lingine. Baby, unajua leo sikuamini kuiona simu yako inaita, hadi nikawa najiuliza, huyu Athumani ama mzimu? Sikuamini unajua, ndo nikajua labda hadi mwezi uishe. Jamani, kuvumilia hadi huu mwezi uishe mwenzenu, sijui kama ningeweza, ningekufa na upwipwi mie. Na wewe bebi, hata kusema basi nitoke niende nikamwonea Ashura, umekaa tu humu ndani. Mwantu mwana ni kazi ya, hataki hata nitoke nje. Sasa nakuomba twende chumbani, nataka niutumie vizuri huu muda. Toba, tushafumaniwa hivyo tena.
Oya wajomba, mimi hapa naitwa Kitundu Kipalangoto, ndevu mbili, Black America, King mfalme, ukipenda niite jicho nyanya, saibogi macho ya paka. Nawatakia mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu kweli. Nawatakia saumu njema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyie ambao mnafunga, na wengine pia nawatakia siku njema yenye baraka tele. Yaani hapa nabwabwaja tu, ila swala la msingi ni kwamba wanangu, wewe wajomba, issue ya msingi ni kwamba hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Basi bonyezeni hayo maneno, alafu mlike na kushare. Acheni kuwa na wivu wanangu, mbona mnakuwa na roho ngumu? Mtu kila siku anaangalia hapa ana enjoy kobe la mchana, lakini anashindwa tu kusubscribe. Kwa nini? Au nyie hapo wanangu mnanitaka? Nawauliza wajomba, mnanitaka? Au ngoja niwachapie na kawimbo kidogo niwabembeleze. Sisi wote hapa ni watoto wa baba mmoja, familia. Subscribe basi hapo familia. Oya mjomba, we hapo anko kabisa, ndugu. Mimi na wewe damu moja, watoto wa baba mmoja.